Kwa ujumla hali ni nzuri, tunaendelea vizuri. Wale ambao tulikuwa na walioko pale, waliobaki wale wawili wameruhusiwa, na bahati mbaya kulikuwa na suspect mmoja jana, lakini kwa ujumla hali yake ni nzuri na ameshatolewa pale hospitalini na yeye, na sasa wanafanya surveillance, watu wetu wanafanya surveillance kwenye, kwa sababu alitokea maeneo ya Isevya. Sasa wameenda pale kujua historia ya wale watu ambao waliokuwa nao pale ili wafanye fumigation pamoja na kuwapa matibabu. Lakini kwa ujumla tumeanza kucontain hali hiyo, kwamba kwa ujumla tunafanya kazi kwa ushirikiano sana na kuhakikisha kwamba hali inakuwa nzuri.
Mm-hmm.
Ndio.
Mlikutana Jumatatu na viongozi wa serikali za mitaa, watendaji. Nini hasa mliazimia?
Ndio. Tuliazimia yale yote ambayo ni mazingatio kwa ajili kwa ugonjwa huu. Ugonjwa huu kwa vyovyote vile ni kinachotakiwa hasa ni usafi, na usafi tunaosema ni kuhakikisha kwamba mtu anapoenda chooni au anapotoka chooni hakikisha amenawa mikono kabla ya kula, amenawa mikono, ale vyakula vya moto, lakini asile matunda ambayo hayajaoshwa. Na maeneo mazingira tunayoishi nako tuhakikisha kwamba usafi unazingatiwa kwa kiwango cha kutosha.
Bila shaka.
Ingawaje juzi nako jana nako nilipata taarifa kwamba baadhi ya maeneo wenzetu hawa wanaozoa taka hawazoi taka, lakini wakaniambia kulikuwa na tatizo la mvua iliyonyesha kwamba magari yetu ndio yale ni mazito, barabara inatitia. Lakini na mimi nimeshafanya utaratibu, nimezungumza na watu wa barabara wahakikisha kwamba wanaenda pale barabara hiyo inapitika muda wote, kuhakikisha swala la uzoaji wa taka katika maeneo yote, makontena yale ambayo yamejaa yazolewe. Na sasa nadhani hakimu sasa hivi yuko barabarani, wanaelekea kwenda kukagua vile vile na njia hiyo, tuhakikisha barabara inapitika muda wote, iwe masika iwe jua. Tunataka barabara ile ipitike na kuwe na utaratibu wa kuhakikisha kwamba uzoaji wa taka ni kwa 100% maeneo yote. Lakini na mimi ni waombe wananchi, maeneo ambayo wanaona taka zipo wanipigie mimi simu moja kwa moja, ili nihakikisha kwamba eneo lipi takataka hazijazolewa. Nataka mji wote uwe msafi na magari yao yanafanya kazi. Wananchi wasione kwamba ni kero, wanipigie moja kwa moja wapi ambapo taka hazijazolewa mpaka kwa siku ya leo.
Mm-hmm.
Ndio.
Na bila shaka umepita huku na huku, unaona yale mazingatio mliopeana yanatekelezwa na viongozi wa chini?
Ndio. Naam, yanatekelezwa. Nimepita maeneo ambayo ya migahawa na nini, utakuta kuna makontena ya maji na nimeona ni maji ya moto na usafi katika maeneo hasa yale mahoteli na hali ni inaendelea kuwa nzuri. Na kwenye mashule tumeweka katazo la sasa kusiwepo na watu wanaokuja kuuza vyakula pale. Naona hili lote nalo limetekelezwa. Nashukuru kwa kweli, tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi.
Mm-hmm.
Ndio.
Na kwa hivyo kwa maelezo yako ni kwamba mpaka sasa hivi halmashauri ya manispaa Tabora haina mgonjwa yoyote wa kipindupindu
Kwa leo tunaweza kusema kuna huyo mmoja ambaye niliyesema, yule mmoja ambaye lakini ameruhusiwa bado anaendelea na matibabu.
wa Isevya. Oh, okay.
Huyo alikuwa kwenye nani hospitali ya maili 5, tuliona kwamba, lakini baadaye tukaenda kumpeleka kwenye isolation center, nayo ikawa nani, kwa sababu hali yake imeshaanza kutengamaa vizuri. Kwa hiyo ni huyo tu, ni huyo ambaye sasa tunaendelea naye, yuko kwenye matibabu hatua ya mwisho, na akiendelea hivi inawezekana akaruhusiwa tu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Asante sana, tukutakie utekelezaji mwema wa majukumu ya serikali.
Asante sana, nikushukuru mtangazaji.
Asante sana. Ni mkuu wa wilaya ya Tabora Luis Bura.